Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqa Allahu al-Aliyyul Azim wa balagha rasulul wafiyul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna minash shahidin wadh-dhakirin. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-Qur'ana rabi'an liqulubina wa shifaa'an lisudurina wa kafaratan lisayyi'atina. Allahumma dhakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar ala nahwi alladhi yurdika ba'da ma abqaitana wasta'milna bihi sirran wa alaniya. Allahumma ashfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa tammim ni'mataka alaina rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asl shajarati an-nuraniyya wa lamati al-qabdati ar-rahmaniyya wa afdal khalifati al-insaniyya wa sharaf as-surati al-ismaniyya wa ma'adin al-asrar ar-rabbaniyya wa khazain al-ulum al-istifa'iyya sahib al-qabdati al-asliyya wa rutbati al-aliyya wa darajati as-saniyya man indarajat an-nabiyyuna tahta liwa'ihi fa hum minhu ilayhi adada ma khalaqta wa amarta wa ahyayta wa razaqta ila yawmi tab'ath man afnayta wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabil aziz: waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba wa laqad alimat al-jinnatu innahum lamuhdarun subhanallahi amma yasifun illa ibadallahi al-mukhlasin fa innakum wa ma ta'buduna ma antum alayhi bifatinin illa man huwa salil jahim wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu as-saffun wa inna lanahnu al-musabbihun wa in kanu la yaquluna law anna indana dhikran min al-awwalin lakunna ibadallahi al-mukhlasin. Mwenyezi Mungu atuambia katika Sura Safat kutueleza Makureshi wa Maka au makafiri wa Maka waliodai kwa kuwa Mwenyezi Mungu yuko na watoto na watoto wa Mwenyezi Mungu ni malaika na malaika wenyewe ni wanawake, na huo ni uzushi wa urongo. Mungu achague wanawake, wao wachague wanaume. Ni hukumu gani wanaohukumu? Au hawazingatii? Au kuna hoja ya kutokana na Qur'ani au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam au dalili kwenye akili? Basi kama ziko, leteni kitabu kinazungumza mambo kama hayo, ikiwa ni wa kweli. Leteni katika Taurati au katika Injili, vitabu vilivyotangulia, tulisema kwa kuwa malaika ni wanawake na malaika ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Huku kujalia malaika ni watoto wa kike, Mwenyezi Mungu asema waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, wamejalia baina ya Mungu na baina ya majini kuna nasaba. Na hapa kuna al-iltifat min al-khitabi ila al-ghaib. Huku nyuma wamezungumza amlakum malakum afala tadhakkarun fatu likitabikum in kuntum, huku wakasema waja'alu, waseme waja'altum, wakajalia ili ziendelee khitab, lakini akaenda kwa dhamiri ya khitabi ikaenda kwa dhamiri ya ghaib katika babu iltifat, kubadilisha dhamiri kutoka ya mukhatab kwenda kwenye ghaib. Waja'alu bainahu, wakajalia baina ya Mungu wa baina aljinnati, na baina ya malaika na baina ya majini nasaba, kuna nasaba. Walaqad alimat aljinnatu, hakika wamejua wale malaika, wamejua wale majini, innahum lamuhdharun, kwa wao waweza kuhudhurishwa katika moto wa jahannam. Wengine wakasema aljinna kutokana na jini, kwa sababu kuitwa jini liannahu yastatiru anil uyun, kujificha akawa haonekani. Na wakaitwa malaika ni jinna, kwa malaika pia nao hawaonekani, kisionekana huwa ni kuitwa Janna. Hata kijana cha matumboni akaitwa janini, wengi akani ajinna fi butuni ummahati, kila kinachojistiri kama hakionekani huwa ni maana ya janna. Na hata usiku ukifunga kiza uambiwa janna lailu, idha janna lailu hal taishu ila alfajr, kwa sababu ya kufunga kile kiza na kufinika. Kila kinachofinika huwa ina maana ya janna, ikaitwa jijini, ikaitwa mtoto wa matumboni, ikaitwa malaika, ikaitwa kiza. Kwa hivyo hapo akasema waja'alu bainahu, wakajalia baina ya Mungu wa baina aljinnati, na baina ya malaika wana nasaba. Nikisema ni malaika na walaqad alimat aljinnatu, hakika wamejua malaika kwa watahudhurishwa ndani ya moto, wakikubaliana na maneno kama hayo wataingia motoni, kwa sababu malaika Mwenyezi Mungu amewasifu akasema kwa malaika wana sifa yafaluna ma yumarun, yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yafaluna ma yumarun. Malaika wamuogopa Mwenyezi Mungu na anafanya anachoamrishwa, lakini lau watakosea basi Mwenyezi Mungu atawaadhibu hata kama ni malaika. Ndio katika sura nyingine, sura Zukhruf, kaambiwa ja'alu ladhina waja'alu lahu min ibadihi juza, wakajalia kwa Mungu ana kifungu kutokana na waja wake. Waja'alu lahu, wakamjalia na Mungu min ibadihi, kutokana na waja wake, juza, kifungu cha kutokana na uungu. Sababu ikiwa malaika ni watoto wa Mungu, manake wana nafasi katika sehemu ya uungu. Kama anavyosema Baba Isa ni mtoto wa Mungu, na ni sehemu katika sehemu ya uungu. Kwa hivyo itakuwa kuna Baba Isa ni Mungu, ana uungu. Sayyidina Uzair ana uungu, malaika wana uungu, maana wana zifungu za uungu. Innal insana lakafurun mubin, binadamu wakufuru waziwazi. Amittakhadha mimma yakhluqu banatin wa asfakum bilbanin, ama ametukua Mwenyezi Mungu kwa kile alichokiumba banati, yeye amechukua watoto wa kike, wa asfakum bilbanin, watoto wa kiume akawapatia nyinyi. Ilhali nyinyi idha bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathala dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, ilhali ya wao wale watoto wa kike waliompatia Mwenyezi Mungu, akipewa mmoja wao akazaa mtoto wa kike, uso wake hubadilika ukawa mweusi, akajazwa na hasira. Kisha huku wao wakampatia Mungu kile asichokitaka wao, wao wakachukua kile atakacho. Na mwanamke siku zote ana udhaifu. Mungu asema wa man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Je, yule ambaye kwamba yuwakubizwa katika mapambo, mwanamke siku zote maumbile lake ni kujipamba. Mwanamke saa yote ajiangalia kioni, ana matongo, uso wake una vumbi, wanja imefutika, mdomo rangi bado ikaliko imetoka, poda ukali nayo imetoka. Ndio tabia ya mwanamke, huangalia mapambo zote, uso wake, sura zake, nywele zake, mashikio yake, kipuli chake, mikufu yake, bangili zake, nguo zake. Je, zimemechi hazikumechi, zimembana hazikumbana, zimembana sana, zimembana kidogo, Hii ni tabia ya kike. Mwanamke ameumbwa tabia yake apenda kule kujipodoa, kujitengeneza na kujipamba pamba. Hili ndiyo maumbile Mwenyezi Mungu aliomuumba mwanamke. Na ndio wanazuoni wengine wakasema, ukitaka kumwadhibu mwanamke ndani ya nyumba, basi wewe fita vioo vyote, toa vioo ndani ya nyumba siku moja nzima, siku tatu hivi, ushamwadhibu yule mwanamke. Akiamka yeye, kitu cha kwanza akitoka chooni usimama kwenye kioo akijiangalia, je, vipi? Sasa ukimshakupa kwenye kioo ushamwadhibu, atakuwa hana raha, maana hajijui sasa watu niona vipi, wanaonaje? Atakuwa umempa tabu, maana hata akampata mtu akamwangalia kama huna neno, uko sawa, wapendeza, umekaa vizuri, hatokubali mpaka ajihakikishe yeye mwenyewe. Ni kwamba tofauti na mwanamume. Mwanaume hana shida, ameshatoka chooni, ashafika ile vidole vyake tushapitisha kwenye matongo na mkono wake ashakupitisha, ndio kioo chake, ajua uko sawa tu.
Wa huwa fil khisami ghairu mubin, na mwanamke katika kujitetea ni dhaifu sana, katika kuzungumza ni dhaifu sana. Mwanamke hawezi kuzungumza, mwanamke huona haya, mwanamke hawezi kujitetea. Mwanamke akishindwa kujitetea hulia, mwanamke akishindwa kujitetea hunyamaza. Mwanamke hawezi kujitetea, mazungumzo akiwa mengi hulia, akijadiliwa sana huwa mkali, kwa sababu hawezi, ni umbo la mwanamke, hawezi kujitetea. Ndio kwa wakati mwingi hata kwenye ushahidi katika mambo hakubaliki mwanamke mmoja, wanawake wanne, wanawake wawili, ili wasaidiane. Fatudhakira ihdahuma ukhra. Hata kitakuja dukani kununua kitu apunguziwe bei, hata kwenda mahali kupeleka maneno ni posa, atakubisha kwenye nyumba mtu ana haja mtu, pia huwakishariana, anza wewe, mwambie wewe, gonga wewe, mwambie akupunguzie. Ndio hata wakati mmoja almarhum Sheikh Abdullah Bakathir, sasa nimeshangaa sana mimi, wanawake waja kuna mazishi, wako mbali waja, wakifika karibu na mazishi wakaanza kuambiana, mazishi karibu, tumefiliwa mpale. Basi jamaa, hizi viteko na kuzungumza tu tunyamaze. Asema wakanyamaza. Asema ajabu kubwa zaidi alipofika pale kwenye msiba, wakawa hushauriana, nani ataanza kulia? Anza wewe kulia. Kule kulia maanake pia kwataka ushauri, anza wewe kulia. Haja jamaa kule kulia mtu ambiwa anze, mtu ambiwa anza kulia, hunyamazishwa usilie, lakini kulia ni kitu cha kawaida tu huja. Kama kusema mtu anza wewe kuteka, kwa kiteko huja tu, ni kitu cha kushindwa. Kwa hivyo hili ni tabia za wanawake. Kwa hivyo ambao kwamba kiumbe kilichokuwa dhaifu wakamtegemeza Mwenyezi Mungu, waja'alul malaikata alladhina hum ibadu rahmani inatha, wakajalia malaika ambao kwamba ni waja wa Mwenyezi Mungu ni wanawake. Ashahidu khalqahum, walihudhuria, walikuweko wakiumbwa ni malaika. Satuktabu shahadatuhum, basi ushahidi wao utaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wasalun, na wataulizwa. Waqalu law shaa arrahmanu ma abadnahum ma lahum min dhalika min ilmin inhum illa yakhrusun. Lakini ikifika siku za mbele ya Mwenyezi Mungu watasema ni Mungu ndio alotaka sisi tuwaabudu hawa malaika. Lakini hayo yote ni maneno. Mungu asema jalu bainahum wa baina aljinnati nasaba, wamejalia baina ya Mungu na malaika kuna nasaba. Wengine sema baina ya Mwenyezi Mungu, wengine sema baina ya Mungu wa baina aljinnati nasaba, baina ya Mungu na majini. Wengine tafsiri jina ni majini, kwa kuna saba baina yao na Mungu. Kwa Mungu ana uhusiano na majini. Uhusiano wa Mungu wa majini ni vipi? Kwa Mungu alitagua wale wanawake watukufu, sarawati jini, wale wanawake bora manana wa kijini, akaenda akaoa, ndio akazaliwa malaika. Kwa Mungu alioa kwa majini, ndio kapatikana malaika katika wale wa kijini. Hakubahatika kupata mtoto wa kiume. Mungu alipata mtoto wa kike tu kwa wale majini. Kwa hivyo Mungu ana ushemeji, ana ukwe ndani ya majini. Kwa hiyo nasaba ya Mungu yaingiliana na majini. Hiyo ni kauli nyingine ya pili. Kauli ya tatu wasema ni kwa kuwa wamefanya Mungu na majini ni kitu kimoja, idh nusawikum birabbil alamin, kwa kuwa jini Iblis na Mungu wote wana daraja za uungu, na Iblisi pia ni katika uungu. Ukimfuata Mungu wewe umefuata, ukimfuata Ibilisi pia umefuata, pia hujakosea njia. Walakad alimat aljinnatu innahum lamuhdarun, au malaika au majini wanajua wakikosea watatiwa ndani ya moto wa Jahannam, sababu moto hautagui. Subhanallahi amma yasifun, ametakasika Mungu kwa yale wanamsingizia Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa Mungu ana watoto au Mungu ana mke, ni masingizio mabaya. Illa ibadallahi almukhlasin, wasiotiwa ndani ya moto nataka kuepuka moto ni waja wa Mwenyezi Mungu wenye kumtakasa Mungu, na Mungu atautagua. Fa innakum wama ta'buduna ma antum alayhi bifatinin illa man huwa salil jahim. Fa innakum wama ta'buduna, hakika yenu nyinyi na kile ambacho kwamba mnachokiabudu. Ma amesema maana ladhi Ma maana almasdaria, nyinyi na kile ambacho kwamba mnachokiabudu. Ma antum alayhi bifatinin, hamkuwa nyinyi mwaweza kupoteza. Upotevu ni Mungu ndiye yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Na ndio hapo wale Qadaria wakasema kwa Mungu lao hangalitaka tupotee, hangalituumbia Mwenyezi Mungu Ibilisi. Mungu hangetaka tupotee, hangalituletea Ibilisi. Kwa hivyo kule kupotea sisi pia ni kadari ya Mungu, hatukutaka sisi. Na Mungu mwenyewe asema ma antum alayhi bifatinin, kwa si nyinyi kuwafitini, ni mwenyewe Mungu. Illa man huwa swalul jahim, ila yule ambaye kwamba atakaye kuingia katika moto wa jahili. Kila yule atakaye katika moto wa jahili sio katika waja wa Mwenyezi Mungu waliowatambua. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu hizi aya awavua kwa malaika hawako hivyo. Malaika si watoto wa Mungu, na malaika ni waja wenye kumwabudu Mungu, na malaika hawaabudu kitu kingine chochote, na malaika si wapotevu, na malaika wana daraja zao, wama minna illa lahu maqamun maalum. Hapana yote katika sisi malaika ila kila mtu ana makamu yake, ana sehemu yake ya kukaa, ana wingu wake wa kukaa, ana daraja yake mbele ya Mwenyezi Mungu, ana kazi yake Mungu amempa. Kila malaika ana mahali pake, wingu wa kwanza, wingu wa pili, wingu wa tatu, kila mtu ana kazi yake. Kuna malaika wa mvua, kuna malaika wa riziki, kuna malaika kuleta adhabu, kuna malaika kuleta wahi, kuna malaika wa kutoa roho, kuna malaika kushika funguo za pepo, kuna malaika wa kushika funguo za moto. Kila malaika ana kazi yake. Kisha kila malaika ana mahali pake katika mbingu wakaa, haondoki. Hivi mbingu zimejaa, Mtume anasema mbingu zote zimejaa. Ma min mawdhi'in fihi arba'u asabi' illa wa fihi malak, hapana mahali saiza vidole vinne ila kuna malaika sajidun au qaim, ima malaika amesujudu au malaika amerukuu au malaika amesimama. Atta fi samau, atta fi samau wa haqa laha an ta'it, mbingu apiga vitume, imejaa, imejazwa na malaika. Na utaona ni safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Mi'raj, alipofika mahali Sayyidina Jibril alikoma, kama minna illa lahu maqamun ma'lum, mimi mahali pangu ni hapa, siwezi kwenda zaidi hapa. Hapo Sidratul Muntaha kwenda mbele ni kwako, mimi sifiki huko, huko kwangu ni hapa, sipiti huko zaidi ya Sidratul Muntaha. Wa inna la nahnu safun, sisi tuko safu. Malaika wapangana safu kule mbinguni, wamepangana katika safu. Mtume akasema mkiswali pigeni safu kama anavyopiga safu malaika. Kila tuko na ndio Uislamu, swala safu moja, malaika apiga safu moja. Katika vita watu wapiga safu moja. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Mungu hata katika vita Mtume alikuwa akipanga watu kwa safu. Kwa hivyo ile safu ni moja katika watu kulingana zile nyoyo. Ile safu ni moja katika watu ya khushuu ya swala. Ile safu ni moja kuonekana umoja wa Waislamu. Ile safu ni kuonekana kuwa sisi sote tuko sawa sawa, hakuna huyu ni bora kuliko huyu wala yule ni bora kuliko. Ubora na utukufu zaidi ni kwenda kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na safu za kwanza tunajua ni safu za bora. Mtume sallallahu watu wangalijua yaliokuwepo ndani ya safu ya kwanza, basi watu wangalikuwa ni wenye kuipigania ile safu ya kwanza. Wa inna la nahnu musabbihun, na hakika yetu sisi ni watu wenye kumsabihi Mwenyezi Mungu, wenye kusema subhanallah. Na kusema inna nahnu musabbihuna, kwa kuwa sisi ni watu wenye kuswali, sababu dhikrul ba'dhi wa iradatul kulli au dhikrul juz wa iradatul kulli. Katika tasbihi, katika ndani ya swala kuna neno la subhanallah rabbil ala. Katika swala kuna subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim. Lakini sasa maana yake ni kwa wale malaika huswali, ni kwa malaika wamtakasa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikishakuwa malaika wamtakasa Mwenyezi Mungu, ikiwa malaika wako katika mahali walipokuwa na Mungu, ikishakuwa malaika wapangana swafu, basi kwa wao hawawezi kuwa na kifungu katika kifungu cha uungu, wala hawawezi kuwa wao ni miungu, wao ni katika waja wa Mwenyezi Mungu. Ni kama Mungu kuambia kwa kuwa hawa malaika na Wao wako kwenye amri kama nyinyi za ibada, nyinyi mtaka kumwabudu Mungu kama malaika wanavyomwabudu Mungu. Kwa hivyo hakuna kwa malaika ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Inshallah leo tutakoma hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na rehema zake, leo akatupa tena uhai, akatupa na afya na hatua, tukaweza kusikilia mahala patukufu kama hapa. Tusema alhamdulillah ala hadhihi neema, na ambao kubatika ni wagonjwa, inshallah Mwenyezi Mungu ayapoze magonjwa yao, na ambao washatangulia barzakh, Mwenyezi Mungu ayajalie makabri yao ni rawdatan min riyadil janna, na sisi siku ya kufa tufe kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hadithi ya leo yaeleza masala mazuri kabisa kwamba kila mtu ni mwongozi na ataulizwa katika ule uongozi wake. Hata kijana pia aweza kuwa ni mwongozi, akimwona mzazi wake ametea, aweza kumwonyesha njia. Kwa hivyo ukimwona yoyote, bora tu tumie lugha nzuri, maana ni babako yule au ni mamako, tumie lugha mzuri, umweleze hapa, mama, sivyo, Mungu ametuambia kadha kadha kadha. Tuambiwa kullukum ra, kullukum, sote ni watunga na tutaulizwa katika utungaji wetu. Babul abdu rai, mlango kueleza kwamba mtumwa ni kiongozi, yeye ni mchungaji. Akipewa yale mali huwa yamekubaliwa kwamba yeye ni mwongozi. Sasa lazima ule uongozi aupeke vizuri, sio maanake amematia mali basi madamu bosi hayuko basi yeye atala. Ni madamu bosi hayuko amekuamini wewe, uyapeleke vizuri. Fi mali sayyidihi, mtumwa ni rai, ni kiongozi katika mali ya bwanake, ni lazima ayapeke kwa njia nzuri, asende tu kununua vitu ambazo kwamba hazileti faida, asende kununua vitu ambazo kwamba zaharibika. Ni lazima atukue vitu ambazo zitamletea yule bosi wake faida. Wala yaamalu illa biidhni, wala asifanye jambo lolote mpaka kwa ruksa ya bwanake, japokuwa yeye ni rai, lakini mpaka mwambie bwanake, bwana, kumekuja mali kadha kadha, je, waonaje, uniruhusu ninunue mali kadhaa tununue? Lazima urudi, japokuwa wewe umepewa uongozi, lakini uongozi wako hauna nguvu mpaka umuone mwenyewe yule mwenye mali, madamu wewe ni abd. Hadathana Abu Yaman akhbarana Shu'aib an Zuhri قال أخبرني سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول، aliwahi kumsikia Mtume akisema, kullukum, nyote nyote, rai ni watungaji, kila mtu ni mtungaji. Wewe mwalimu ni mtungaji, umeatiwa duka la mtu wauza ni mtungaji, umeatiwa gari wewe kupeleka ni mtungaji, tuktuku ni mtungaji, bajaji, chochote ambacho umestakabadhishwa ni lazima ukipeleke kwa namna ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mas'ulun, ataulizwa an raiyati, na ule utungaji wake aliupeka namna gani, alifanya khiana. Al-imamu rai, imam kiongozi, governor, senator, kansela, raisi, mfalme, wote hawa ni uongozi, lakini sio kwamba basi upeleke tu ufalme wao. Masulun, wataulizwa, shekhe, mbona hizi wewe mafuta wapandisha, kuna ilali senti unazo, kwamba sitakuwa basi. Lazima ataulizwa, mbona umenyanyasa yani raia zako, na yote mwenye kuwanyanyasa raia kuna adhabu yake amewekewa special.
Lazima ataulizwa gavana, seneta, mkubwa, mwalimu, ustadhi, imamu, an raiyati, kuhusu ule utungaji wake, aliupeleka kisawa? Wa rajulun, na mtu yoyote ataulizwa fi ahlihi. Pata bakti, pengine una mke mmoja, bakti nzuri, ukapata wa pili nzuri, ukapata watatu, wanne. Je, kuna adala? Ulipeleka uadilifu katika wake zako wawili? Na tuambia mtu yoyote ambaye mwenye wake wawili akamili kwa mke mwingine akamwata ule mwingine kwamba hampendi, labda kadhaa kadhaa, amuonyesha mahaba ya urongorongo, atafufuliwa siku ya Kiyama, washiquhu mail, ubavu wake utakuwa umebeta au umepinda, sababu hakuweka adala. Ndio Mola akatuambia weweni mkataza, lakini fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Yani kuanza kuoa imeanza uambiwa wewe uoe mwanzo wawili mathna. Ikiwa una uwezo waweza ukaja msikitini au katika holi ukenda ukaposa mahala mke wa kwanza na ukaposa mke wa pili, ikawa harusi ni kitita, kawezeshwa mwanzo huyu na huyu, nakubali sharia. Lakini je, ndani yake utafanya uadilifu? Lazima uende kwa adala. Huyu wampenda, kupenda ukatazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake zake mwenyewe akimpenda Aisha zaidi, lakini katika uadilifu akiweka sawa, akipeleka akiwa huku ni shilingi 10 mfano, na huku kote ni 10, akipeleka nyama mbuzi, nyama mbuzi, lakini sio mathalan mmoja wampenda wampelekea nyama ya mbuzi kwa siri siri, asione ule wa pili, ule wa pili umpendi wampelekea mathalan kamongo au papa mkavu, au lazima uhakikishe ukipeleka kule na ukupeleke vipi. Warajulun, na huyu fiali lazima rai katika watu wake wa nyumbani, lazima amuulize mke wake, je, vijana wameswali? Je, wewe mke wangu umeswali? Tuko katika mwezi wa mfungo sita na sisi na ruka. Je, ushawahi mke wangu ngapi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam leo? Lakini sisi tukiingia nyumbani, maadamu nimepeleka peshe, maadamu nimepeleka ukwaju au chochote juisi, nikiingia tu ile juisi imefanywa. Muulize kwanza, umeswali wewe? Wauliza juisi imefanywa, fruti umefanya fruti leo? Lazima yule mwanamke ikiwa umpenda kweli, hutaki wewe mwe pamoja peponi kesho, itakuwa umpendi ikiwa wewe humpatii masuhulia ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume. Basi yoyote mwanamume yoyote ataulizwa na ule utungaji wake, an raiyatihi, lazima uliweka sawa wake zako, ameweka sawa billahi taala. Walmar'a, na mwanamke pia masula fi beti zawjiha, mume amemwatia nyumba, pengine mume ameenda safari, amemwatia chakula, vijana, kila kitu nyumbani tayari, lakini kwa sasa yeye hujepajepa, ikiwa ni tele, ikiwa ni unga, ikiwa ikawa mwenyewe hutafuta watu huwapa bila ruhusa ya mumewe, mpaka mume akupe ruhusa. Lakini mwanamke atezee mali ya mumewe kwa njia ambayo hairidhishi. Hata kuwapa watu wako, mwambie, je, akija mamangu uniruhusu nimpe, akija babangu, majirani, je, nimekupa ruhusa wampatie. Lakini sio ukishtuka mwisho mwezi unafikiria bwana mchele umekwisha, mchele umekwisha, mkwenda wapi? Aliutoa kwa nini kutoa bila ruhusa yangu? Ni lazima uombe ruhusa. Kwa hivyo lazima ataulizwa fi beti zawjiha, yeye raiyatun, yeye ndio kiongozi. Ni lazima wengine weka stoki ya kila kitu nyumbani, hutukua mwezi mzima, mbona safari imetukua wiki 3, zilienda wapi? Zile namna gani? Ataulizwa. Wa hiya mas'ulun, mwanamke ataulizwa an raiyatiha, na ule utungaji wake wa nyumba ya mumewe, alipeleka sawa au alipeleka tu mambo sabalala, yani akakoroga koroga. Lazima alijue kwamba ataulizwa kesho mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe pia kijana, lao babako au ndugu yako au waweza pia kumpa uongozi mzuri. Angalia Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alimwambia mwanawe, ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk fanzur madha tara. Nabii Ibrahim ilikuwa si lazima kumshauri, yeye ni rai, lakini kuonyesha kwamba na kijana pia mpe ushauri na yeye aweza kukupa ushauri, sio basi mimi ni baba nitafanya nitakalo. La, mke wako aweza kukupa ushauri, msikilize, na kijana chako pia akupe ushauri. Huyu kijana Nabii Allah Ismail alimwambia ya abati fa'al Ma tu'mar. Mwambia akampa nini njia uongozo mzuri, na yali uongozo uko tayari, lakini kuonyesha kwamba nyote ni rai na nyote muongozane katika uzuri. Akamwambia ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Angalia kijana alivyokuwa hodari, alivyokuwa mwema, alivyokuwa mzuri. Kweli kijana chako cha leo waweza kumwambia mwanangu, wewe inni ara fil manami anni adbahu fanzur madha tara. Akatumia lugha ile ya matata matata. Wasemaje Buda? Wasemaje? Sija kusikia Buda. Wasema nini? Nakwambia ya bunayya inni ara fil manami. Hakumwambia ni wahi, inni ara fil manami nini ani adbahu. Wewe unaona katika usingizi, mimi nimeona hakika mimi mzee ndio nitakutinda wewe. Hebu nisonge uangalie Buda, tatola mbali matumbo hivi sasa. Lakini kijana akamwambia ya abati fal ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Wal khadimu, mtumishi ni lazima ni rai fi mali sayyidi, rai sababu yeye umempatia pesa, pengine ushani mtumishi wako zamani, umemtuma mali Mombasa au sokoni, ende akanunue vitu vibaya vibaya kuletee, makosa. Lazima kuletee vitu na hisabu ile sawasawa. Watumishi wangapi wakitumwa majumbani huenda wakafanya dhulma, wakahadaa lazima na mnauza kwa shilingi 70, kule ukata kwa shilingi 50, viazi ni kadhaa vimepanda bei kadhaa kadhaa, akamdanganya yule bwana, ilhali ni mtumishi wake wa zamani amemwamini, lakini akamfanyia khiana. Kwa hivyo ni lazima yule khadim awe yeye aipeleke zile pesa za yule alomwajiri kwa njia ambayo kwamba yenye kumridhisha tajiri na njia ambayo kwamba ya kumridhisha Mola. Na ikiwa si Muislamu, wewe mwenye khadim ni wajibu wako umvute taratibu, umuonyeshe Uislamu. Lakini wangapi, mimi mmoja na mtumishi miaka mingapi yuko pale pale, si Muislamu. Umuonyeshe uzuri, umtie katika Uislamu. Masulia pia wewe mwambie bwana mtumishi, wewe mimi naona yeye Muslimu, ni dini yetu ni dini nzuri. Angalia Al-Habib Sheikh Said amesilimisha watu wangapi shekhe? Rai amewasilimisha watu maulufu. Kwa sababu nini? Ameonyesha uslubu wake mzuri kwamba yeye ni rai, yeye ni dai. Na hivi tuambia mimi na wewe, mtumishi nyumbani umuonyeshe mazuri, umtie katika Uislamu. Wa huwa mas'ulun an ra'iyati, na huyo mtumishi ataulizwa katika ule utungaji wake wa pesa za bwanake au pesa za tajiri yake, amezipeleka vizuri. Na kijana naeleza tena, aweza kuwa ni mchunga mzuri kwa babake. Kulikuwa kuna mzee mmoja alimpeleka babake chuoni, alimpeleka mwanawe chuoni kusoma madrasa. Kijana akashika hadithi ambapo kwamba nini, al-ihsanu an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Lakini mara shadid mzee alikuwa ni mwizi. Shekhe mzee uliruka saa 7 za usiku tu kwa kapu na koleo, kazi yake ujepa madafu nazi, asubuhi kawa huuza. Kijana akawa akirika, babangu amempeleka madrasa, babangu amempeleka chuoni, kisha yeye hujepa. Lakini siku hiyo bahati nzuri huyu baba akaambia, mwanangu, nataka kesho twende pamoja shambani. Kijana akamwambia sawa, ndio babake hana shamba, kujua mkujepa, amba twende. Wakaenda shambani kule, akamwambia sikiza mwanangu, mimi nikipanda juu wewe kusema hivi, akitokea kusema atuona, basi ukisema hivyo tu basi mimi nitateremka polepole, tutakwenda zetu. Akamwambia marhaba ya abati, anatumia lugha nzuri, atafutia nini rai dawa nzuri. Akamwata babake maskini, apanda apanda, akitia kisu katika lile karara, ametuona ametuona, mzee chini akaanguka. Mzee akaanguka, akaumia mguu. Lakini sasa kijana mvurute mvurute, akamtia kwenye kichaka pale, kamkanda kanda, mzee ameumia juu la nazi, kamchukua polepole, akamwambia sijaona kijana mkorofi kama wewe, kila siku mimi hujepa, hakuna loliona hayo. Sasa basi usiku mwanangu, nani alokuja? Mwambia fa in lam takun tarahu fa innahu yarak wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Mola alikuwa ametuona. Kijana yule mzee akapata dawa, mwanangu amejua kwamba Mola yawatuona, mimi sijui kwamba Mola aniona, ujepa. Tubtu ila Allah. Mzee akatubia, hakujepa tena nazi za watu.
Kwa hivyo pia ni mzuri kijana akimwona mzee amekwenda kombo, amwambie rai nzuri. Qala, asema fasamitu haulai min rasulillah, haya aliyoyaeleza tuambie bwana huyu sahaba ameyasikia kwa Mtume. Kisha waqala, akasema ahtasibu, nadhania nabia pia aliwahi kusema sallam, warajulu, na mtu fi mali abihi, rajulu kwa maana kijana, mali ya babako, kijana mzee amekufungulia duka, mzee amekufungulia gari, mzee amekununulia kadhaa kadhaa, mwanangu we fanya biashara, ujiendeshe mwenyewe, mimi nishataka kukuozesha, taka kadhaa kadhaa, jionyeshe mwenyewe. Kijana ule sasa awe huchukua pesa, ansamie, mpelekea Kibaita, mpelekea Mleru, mpelekea Mleo, muda pesa zimekwisha, babake makosa. Kwa nini wampelekea mtu ambaye kwamba pesa zile atakwenda kujengea kanisa, pesa zile atasaidia Mayahudi, pesa zile atakwenda kulewea, avutie bangi, afanye maovu? Kwa nini pesa zile ulikuwa huzipeki? Babako amekupa pesa, amekufungulia gari, amekufanya kadhaa, kisha ukawa wewe zile pesa huendi nazo kisawasawa, ni makosa. Kwa hivyo mtu yoyote, kijana chochote ambaye amepewa pesa na mzee wake, ni mamake, shangazi yake, pengine baba amekufa babake, ni lazima azichunge zile pesa kwa uzuri na kuzipeleka kwa uzuri. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtamka inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Wa huwa mas'ul, kijana huyo au binti huyo ataulizwa an raiyatihi, ule uchungaji wake aliupeleka namna gani wakati babake kumpatia zile pesa afanye biashara. Je, kwa kimiibia babake? Fakullukum, basi nyote, wewe mwenye kusoma, wewe mwenye kunena, sote kullukum rai, nyote ni wachungaji. Wa kullukum, na sote mas'ulun, tutakuwa wenye kuulizwa kesho mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume tuambia la tazal qadama abdi yawm alqiyama hatta tusal an arba, yani huwezi kuinua mguu wako kesho siku ya Kiyama tukifufuliwa mpaka tuulizwe mambo ambayo kwamba mangapi? Manne. Taulizwa na umri, umri wako wewe uliutumia namna gani, uliupeleka namna gani, ulikuwa dhalim, ulikuwa ukidhulumu watu madukani, ulikuwa ukifanya kadhaa kadhaa. Lazima ataulizwa nini umri wake. Ataulizwa shabab, ubarobaro wako wewe tulikupatia afya, ubarobaro wako ulikuwa ukipiga watu mapanga, ukivunja misitu, ukijepa, kufanya kadhaa kadhaa. Lazima atakuwa ni mwenye kuulizwa. An ilmihi, ataulizwa elimu yake. Wewe ulikuwa ustadhi, ulikuwa kadhaa kadhaa, elimu yako ulipeleka namna gani? Ulikuwa ukiamrisha watu mazuri, ulikuwa ukiwakataza maovu, au ulikuwa ukijipekea huku na huku? Lazima atakuwa ni mwenye kuulizwa. An malihi, lazima utaulizwa mali yako uliyapata namna gani, uliyatoa kisawa, uliyatolea zaka, ulifanyia kadhaa kadhaa, uliangalia khairati zote hizo Mwenyezi Mungu ametuwekea, ni lazima tutaulizwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie nasi tuwe ni raia, tuwe ni rai ambao kwamba wenye kutekeleza hukumu za riaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusikia darasa iliyokuwa kubwa na darasa iliyokuwa nzuri na darasa iliyokuwa na faida, na leo tumepata faida mbili. Faida moja ni katika tafsiri na faida nyingine ni katika hadithi ya Sahih Bukhari. Tukwambia waja'alu bainahu wa baina aljinnati nasaba wa laqad alimat aljinnatu innahum lamuhdarun. Yani waja'alu bainahu wa baina aljinnati nasaba. Kilma cha jinna, kilma cha jinna ni kilma kikubwa sana na kina lugha kubwa katika Qur'ani. Kuna jinna na kuna janna na kuna junna, na zote ziko katika Qur'ani. Qur'ani kuna mahali ni jinna na kuna mahali ni janna na kuna mahali ni junna, yani jim kasra jim, jim fataja, jim dhamma jim. Hasa aljinna, kilma cha jinna katika Qur'ani Kinakuwa tafsiri ni majini, minal jinnati wan nas, minal jinnati majini. Kilima cha jinna katika Qurani ni wazimu, amla, yani rajulun bihi jinna, ambihi jinna, yani ambihi jinna, ama yeye ana wazimu. Huku jinna ni jini na huku jinna ni wazimu. Ambihi jinna, yani huyu ana wazimu. Na kilima cha jinna hapa kimekuja pia kwa kuwa ni malaika. Jinna pia kwa ni jini, na jinna pia kimekuwa nini? Malaika. Wajalu bainahu wa baina jinnati nasaba, yani wale makafiri wametoa nasaba. Kuna nasaba sema Mungu na Ibilisi ni ndugu. Kisha kuna nasaba nyingine ati Mungu alimuoa jini, jini ndio akazaliwa malaika. Mungu amemuoa jini, jini ati baina jini na Mwenyezi Mungu ameoana, basi watoto wakali malaika. Maana wale makafiri wakisema almalaikatu banatullah, watoto wa Mungu. Kwa hiyo jinna ambihi jinna, maana jinna ni wazimu, jinna ni jini, jinna ni malaika. Kisha kuna na janna. Janna ni pepo. Janna ni pepo. Janna ni bustani. Ukisikia janna ni pepo. Jinna tumejua ni malaika, ni wazimu, ndio jinna, ndio majini. Na janna ni pepo. Jannatu tajri, janna, janna zote ni pepo. Kisha kuna na junna. Junna ni kinga. Ittakhadhu aymanahum junna, yani wamechukua mayamini yao wamefanya ndio kinga, yani kama kuwa kinga wao. Wale wanafiki hufanya yale mayamini fasaddu an sabilillah, wakazuia njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo junna bi maana ni kinga, ndio kwambia asomu junna, yani kinga, yani chenye kukustiri, chenye kukuhifadhi. Na Waarabu wakitumia jimu na nuni hutumia kitu kisionekana, kila kitu kisionekana hutumia kwa kama wazimu, junna. Haya, kuna tena nyingine janna ni kuingia usiku, filmat maana janna falama janna alayhi, maana adlama, kuingia usiku. Na junna bi maana kushikwa na wazimu. Junna, kwa hivyo jimu na nuni Kiarabu ni kitu kisionekana, pepo, wazimu na majini. Makini zitu ambao kwamba hazionekani. Mtu akiwa mwandazimu, ule wazimu utauona wapi? Zitendo ni za wazimu, lakini ile kumtambua kwa ni mwandazimu utamtambua vipi? Unaweza kuwa mwandazimu amekaa ametulia tu. Kama mfano kuna kisa kimoja chatolewa, bwana mmoja alikwenda Port Reitz kuwatembelea wandazimu. Alipofika wakaona kuna mlango umechorwa katika ukuta, mlango. Sasa ule mlango ulipochorwa, umechorwa tu kwa rangi. Hasa wale wandazimu waanza kusukuma ule mlango. Umechorwa jamaa, usukuma usukuma kwa nguvu, ukuta tu wasukuma. Hasa kuna mmoja amekaa kando awacheka wale. Anaelewa wandazimu wana wazimu, wandazimu wana wazimu. Mlango umechorwa tu, ingia wasukuma, wasukuma wale. Hasa ule bwana kwenda kuwatembelea, akasemaje? Akamwambia, mbona yeye wacheka wale? Akasema wale wanazimu. Akaambia kwa nini? Akaambia ufunguo na mimi. Sijui umeelewa. Mlango umechora. Akasema ufunguo, kama ukuelewa usiongee kwa hapo hapo na wewe. Mlango wa kuchora kisha kufungua na yeye. Hasa mwandazimu zaidi nani? Rais wetu wa zamani wa Kenyatta kwenda Port Reitz kutembea na jeshi na maskari karibu 300. Alipofika pale kama mmoja mwandazimu kutoka sehemu za huko visiwani, basi akaanza kumwambia wewe una wazimu. Yule mwandazimu akamwambia wewe rais ndio una wazimu zaidi. Ah, kwa nini? Akamwambia mimi nimetolewa kwetu huku, mmeshikwa na maaskari wawili tu, mmeletwa mpaka hawa wafuata na maaskari wangapi? Karibu 500. Mwandazimu nani? Baina wawili Na 300 mwenye wazimu nani? Basi hii ndio wazimu. Na wandazimu wakati mmoja walipandishwa wandazimu katika ndege, ndani ya ndege wakaanza kucheza mpira ndani ya ndege. Muona wazimu, na wazimu ni taa 40, washababu shubatun na kila mvulana, kila barobaro ana wazimu. Samahani, mabarobaro kwao kila mmoja ana, kuna wengine ana nta moja, ncha moja, wengine na mbili, wengine na tatu, wengine hakuna barobaro yote ila ana ncha moja katika wazimu. Toka kubali mpaka kufika miaka 40. Unao wazimu kwa kujua basi ujue nao. Si utaona wengine mtu ametoka fulani ameweka hapa. Sasa napenda siweke nyumbani. Kuivaa ivae eh. Mimi wengine imba peke yao barabarani, haujaona imba peke yao tu. Imba nyimbo, wengine cheza peke yao. Lazima wewe kama mtu akaa ucheka peke yake tu, mimi ndio peke yake, mimi ndio zungumza peke yake, zungumza na ukuta. Sasa ile kuona watu katika ndege wacheza, akafanya nini? Ule mwandazimu kwa aliocheza, alifungua mlango wa ndege wa akamwambia jamaa, hapa ndani ya ndege hamwezi kucheza vizuri. Tokeni kawanda kubwa ili mcheze. Ndege iko juu. Jamaa toka. Wakaruka wote. Akakimbia. Ule pale tusikia kimwa, mwandazimu, tusikia kimwa. Unajua si mwandazimu. Ashwa mwana bwana mmoja kwamba kwa pesa akabana napata shida kucheza ndani ya ndege, nimeambia watoto hapo nje wacheze kisha tarudi. Kwa hili ndio wazimu. Maana mtu wazimu ni juna. Na kila mtu ana wazimu, wengine wana wazimu kwa simu, wengine na wazimu ya wanawake, wengine na wazimu wa nyimbo, wengine na wazimu wa mahaba, wengine na wazimu wa mipira, wengine na wazimu wa nguo, yote sampuli za wazimu eh. Wengine na wazimu wa majumba, wengine na wazimu wa kuandika, kuna wengine huandika tu, huandika nini? Itakuwa yule bwana mmoja kwa kuandika barua, andika barua. Jamaa ya barua mpelekea nani? Asema tujiletea mwenyewe. Yeye andika barua jiletea mwenyewe. Jamaa kama amejarifisha, akasema salala hatajanifikia. Ngojeni mwanzo niandike, niite kwenye bahasha, niposti, kisha ikija nitamwambia imeandikwa nini. Lakini hatajanifikia hatajua wapi imeandikwa nini. Yaani yeye mwenyewe ajiandikia barua mwenyewe. Hana akili kama ni wazimu. Kwa hiyo ndio upande wa jinna na junna na janna. Janna ni pepo, junna ni kinga, jina ni wazimu, jinna ni jini, jina ni malaika. Kisha hadithi kubwa kwa kwamba kullukum rai wa kullukum mas'ulun an raiyatihi. Kullukum rai, sote ni wachunga, sote ni watunga, wa mas'ulun an rai, kila mtu ni mtunga. Hata wewe kama ni mwanafunzi ni mtunga wa madrasa, ni mtunga wa elimu, ni mtunga wa mwalimu. Ikiwa wewe ni mfanyaji kazi, ni mtunga pia wa mali ya bwanako. Wewe umeaminiwa, lazima ufanye uaminifu. Ikiwa wewe ni mke, ni mtunga. Mke ni mtunga, yani mwenye kuchunga. Na ataulizwa mke ni mchunga, make ni swabura, asubuhi mwenye kusubiri, hakima, awe na hikma, eh? Tena mudabbira, mke ni mwenye kuchunga, make masula tu. Ataulizwa mwanamke ni mwenye kuchunga nyumba, nyumba mwenye kuhifadhi ni mwanamke, na yule mwanamke mwenye kuchunga. Warajulu rai, na wewe kiongozi ni mchunga. Kila mtu ni mchunga. Imamu wa msikiti ni mchunga, baba ni mchunga, mwalimu ni mchunga, headmaster ni mchunga, mudiri ni mchunga, mufatish na nini ni mchunga. Na ataulizwa alichokitunga. Wewe mpa mufatish basi utaulizwa, ikiwa ni mudiri, ikiwa principal, ikiwa ni governor, ikiwa ni MCA, ikiwa nani, cheo utakacho, lakini masuuli. Ikiwa ni meneja basi utaulizwa. Na kuuliza kwako ule mwalimu na ule baba ataka afanye tahdhiban wa ta'liman, yani na tarbia, ale afundishe, afundishe. Baada ya kufundisha tarbia ale, yani mwalimu. Nyinyi wanafunzi ambao msoma mwe walimu, basi mkwenda kwenu msisomeshe peke yake, yataka muwe murabbu, ni wenye kuwalea. Walakin kunu rabbaniyin, kunu rabbani, muwe rabbaniyun. Rabbaniyun make watoto Wataka kulelewa. Ndio utaona manasa wengine, kuna watu hukodishwa kazi yao ni kuwalea watoto, si kuwasomesha. Wengine huwasafisha, lakini wengine huwapa malezi. Kwa hiyo mwalimu baada ya kusomesha Qur'ani na hadithi na sera na fiqh, yataka wewe uwe ni mwenye kuwalea wale watoto. Je, utawalea vipi? Kuwalea si kuwanyonyesha wala kuwapa chakula wala kuwafulia. Kuwalea ni kuwalea kwa tabia, uwalee kwa akhlaq. Yaani wanafunzi wako wafundishe tabia nzuri, wanafunzi wako uwasomeshe tabia nzuri, wanafunzi wako uwape naswaha, uwape mauidha, uwatole khutba kuwa na tabia nzuri. Wanafunzi wako wafundishe kuheshimu, waheshimu wazazi, waheshimu watu wazima, waheshimu, wafundishe malezi, wafundishe uswafi, wafundishe kuzungumza na watu, wafundishe kuvaa, wafundishe kula. Na ukitaka kufundisha, angalia mzee wetu wa Imamu Al-Hafidh ana kitabu chake ambacho kwamba ni kidogo, Al-Akhlaq wa Tarbiya. Al-Akhlaq wa Tarbiya. Soma kitabu hicho, kimeelezwa tu adabu za Mwenyezi Mungu, adabu za Mtume, tabia nzuri, tabia mbaya, kula, kunywa, kulala, kuamka, tabia zinazoshukuriwa, tabia zinazotukanika. Je, wewe wafundisha wanafunzi wako namna ya kula? Je, wafundisha watoto wako namna ya kulala? Je, wafundisha namna ya kuamka? Je, wafundisha wasome nini wakila, wasome nini wakishiba? Mafundisha wasome nini wakitaka kulala, wakisome nini? Je, wakimwona mzazi wao wamwambie nini? Wamwamkwe vipi? Leo tunaona wanafunzi wengine, watoto wengine hata kusalimia hawajui. Akimwona mamake na babake anampa mkono kama kumpa mtu asiyomjua, hata hamwangalii kama anampa mkono hivi tu. Au tunaona wengine wakisalimia mtu mzima mwanachuoni, pengine ni habari kubwa, anampa namna, anamfanya masi, anafuta, anamfuta tu. Hajui kumwinukia mzee, hajui kumsaidia mzee, hajui kumtanguliza mzee, hajui kumweka mzee, hata pengine hata kula hajui. Kuna watoto hata hajui kula, hajui kula vidole vitatu. Oh, utaona akila hata utaona nusu ingia mdomoni, nusu ingia chini. Akila utasikia amelitukua lile tonge mdomoni wenyewe halingii mpaka liganye hafu nusu mkate. Tena baada ya kugawanya lirudi ndani pale. Afundishe kula. Akiingia katika sahani ile utamwona huipiga mbizi nyama, angalia iko wapi. Utafika kama ndia kuingia mambo ile. Fukua tu kama sungura. Ametoa, ujaona chakula utaona kwa barabara. Baba ndogo piga pita bajaji. Ukila ataka fundishwe, afundishwe makula ale kiuswafi. Angalia mtume yule mtoto amwambiaje? Ya gulam. Angalia mtume, tumswalie mtume. Kwenye kula amemfundisha tabia. Ya gulam samillaha, piga bismillah. Amwambia piga bismillah. Je, ushaambia watoto wako piga bismillah? Wewe mwalimu, shekhe, ustadhi, ushaambia wanafunzi piga bismillah? Nataka kuleni. Fanya nini? Kuleni. Kama mmoja anambia baraka Mustafa kuleni abdu ati kuna maulidini sasa baraka Mustafa, baraka za mtume kuleni, ati kuleni. Ndio kula. Ndio kuleni samillah, mwambia piga bismillah ya kwanza. Ya pili ambia kul biyaminika, kula mkono wako wa kulia. Ushaambia watu wengine walikuwa mikono miwili, shekhe, kula mkono wako wa kulia. Katika kujua kula kilioko mdomoni kisishuke chini. Katika kujua kula usigawanye nusu. Katika kujua kula mkono usiueneze. Wengine hawajui kula bwana. Wengine wakienda harusini kuwazirisha. Ushafundisha watoto kukata halua wewe. Watoto wakienda harusini utaona vile inavyokatwa wewe. Tena mahodari fundishane bwana. Unajua kidole cha gumba tia chini ya sinia. Kisha vidole vinne tia juu wewe. Kisha labda za kusokota. Wallahi kuna watu wengine wameangusha mandazi kwa kuvuta halua. Avuta na mandazi. Halua ivutiki na itaka ivutike. Imebidi mwandazi anguke chini. Fundisho. Mtu amekuja amechukua donge la halua, hata mkono hawezi kulibeba. Limekuwa donge utuza mafuta msikitini. Watu wengine wataki kule msikitini mambo ni haya. Ameshika donge imekonda kana watu wake mwangalia, lete tisho, lete tisho.
Sinia badili watu 10, watu wawili tu sinia shamaliza. Mmoja amewekwa nusu, ile sinia imewekwa nusu, huyu robo, huyu robo. Watatu ana tena. Basi ndio fundisha ukikuwa ni kitu kwa ustaarabu, eh? Ukienda sio tende za gawanyo, utakuwa tende 20 wewe. Kunani shehe? Ukila kama ufukuzo wao, kama yule mmoja amehusia mwanae, akaambia kaenda katika karamu, kula kama ndio mwanzo wa kula na ndio mwisho wa kula. Kula kama ndio mwanzo wa kula. Yaani mwanzo kuiona biriani na pilau. Na ule ujue kama ndio akhir hutokula tena. Watu wafundishwe. Ule mmoja alimuhusia mwanawe akamwambia ukaenda kula chakula, usinywe maji. Maji nyumbani bure. Wewe kuna watu wakila hata kikuangalia hawazungumzi, wako katika sahani tu pale. Mpaka imalize ile sahani ya pili. Basi akamba mwanawe usinywe maji mpaka baada ya kula, maji bure nyumbani. Ule mwanawe katika kula akaja kusongwa kana maji. Basi yule baba kwenye karama alimtia kibao baba mwanawe. Kwa nini umekataza usinywe maji na kuna maji? Mtoto akanyamaza, kibao kuingia. Baada ya kula akitoka nje, mwanangu umekwamba usinywe maji, kwa maji. Akababa, baba sikiza, unajua kile chakula kilikuwa kimefika hapa. Sasa nimetia maji, ukiteremsha chini patakutia kingine. Maji kilikuwa kingi tena. Basi baba kwa hasira akamchapa kibao cha pili. Akasema kwa nini usiniambie kule karama mimi kafanya kama wewe? Nimempia kana maji ya kule shuke. Samina wakul biyamin, kula mkono, wafundishe kula, kunwa kwa mkono wa kulia. Katika kunwa mkono wa kulia kuna sharuti. Mwingine kula kwa mkono wa kulia utaona glasi imeingia mawali, mituzi, hata ile glasi yenyewe imekukirisha. Kula mkono wa kulia iweke hapo. Ile glasi iwe swafi, iweke katika mkononi. Glasi kwa mkono wa kushoto uweke hapo, kisha alafu mule. Kama mfano tupa ile, kisha fanye hivi. Yaani uonyeshe Uislamu, huu ndio umefanya kazi. Lakini mtu alishike tupa namna ile, unatupa lote limeingia watu lakini umetapikiwa, kumbe ni mkono wako tu wale. Kisha wakul mimma yalika, kula kile kiloko karibu. Mtu afundishe kula biriani, sio utaona mtu mwingine mkono umeruka tafikiri ni boli uja katika goli pale. Kula kul mimma yalika, kula kile karibu. Ule mwingine anatafsiria wanafunzi akaamba kul mimma yalika, kula chenye kulika ndio kul mimma yalika. Basi hii ndio kullukum rai. Kwa hivyo sisi walimu, sisi ambao kama ni mudir, sisi maheadmaster, sisi ambao kama ni meneja, sisi ambao kama ni mfatishun, sisi ambao kama ni wakubwa, basi ni masuulu, si wenyewe tuulizwa. Sisi waume wataulizwa, mama ataulizwa aliyokichunga nyumba na watoto, kiongozi imamu ataulizwa, khatibu ataulizwa, tujue kullukum rai wa kullukum mas'ul. Utaulizwa wapi? Utaulizwa siku ya Kiyama. Hapo ulizi kitu hapa. Umefanya khiana yako, je, pale wewe umewekwa hamia haramia, wale viongozi ndio zinyozi, viongozi bado sikijamaa. Usitake cheo tu, ndio bila cheo, kwa sababu kuna masulia, kuna utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu ukitutekeleza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina sami'u qawla fattabi'una sana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atujalie ni viongozi bora na tuwatunge ambao kwamba walikusudia. Wallahu rasulu.